Unazipata kenye kenye kwenye mtandao wetu wa Facebook KUTV Kenya. Endapo una maoni, hisia, hakikisha unasema nasi kwenye mitandao yote @KUTV Kenya. Nifikie mimi @LabanShaban. Ziara ya siku 2 ya Naibu Rais Ruto Kisii ilifika tamati leo katika ibada ya kanisa la Deliverance, akitoa shilingi milioni 1 kwa hazina ya kanisa hilo. Hii ni baada ya kupokeza shule za sekondari za Nyakembene na Nyagichincho basi mbili hapo jana. Licha ya siasa kanisani kukemewa, wanasiasa wanaficha siasa ndani ya lugha ya kiroho, kama anavyoarifu Daphne Orina.
Kilele cha mwaka 2022 kimeona wagombeaji wa kiti cha urais wakibadilisha mbinu zao za kampeni kwa kupenyeza kwenye ngome za vyama pinzani, na safari ya Ruto ilimwelekeza jikoni mwa Raila maeneo ya Nyanza, akishangaza mkutano wa kanisa kwa kutafsiri meseji zake zilizopakiwa kisiasa katika hotuba yake kwa njia ya kiroho.
What is bottom up? I want you to open your Bible, Psalms 113 and verses 7 and 8. And the scripture says, there you are. He raises the poor out of the dust and lifts the needy out of the ash heap.
Hii inafuatia amri ya askofu wa makanisa ya Kianglikano Jackson Ole Sapit ya kupiga marufuku wanasiasa kueneza siasa kwenye madhabahu ya makanisa hayo.
Capacity to be able to lift men and women in accordance with his word. Finally, I haven't said anything out of line, Bishop, have I? I'm still there. Pardon.
Kinyang'anyiro cha urais kimempelekea kinara wa ODM kupanda mlima tena tarehe 16 ya mwezi huu baada ya kukutana na wanabiashara mashuhuri wa Mlima Kenya siku chache zilizopita. Wanasiasa wengi wameonekana wakikimbilia mlimani ambapo panaonekana kana kwamba hawana kiongozi wa kurithi mikoba ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta.
I know they come with a lot of noise sometimes. I was told by one bishop that one politician came to church, and because he had been invited as the guest of honor, he went and sat straight on the bishop's chair because he thought that was the one for the guest of honor. But those are just minor mistakes.
Wanasiasa wengi wapo mbioni kujihakikishia ushindi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, ila anayejua atamchagua nani ni mwananchi mwenyewe. Daphne Orina, Runinga ya